Diamond Platnumz ameamua kuwatuliza mashabiki zake ambao wamechukia ama wanajisikia vibaya kwa yeye kuweza kutumbuiza kwenye show hii ya Afronation muda wa mchana. Na nafikiri ilikuwa ni jioni, sio mchana exactly. Kitu ambacho watu wengi wanaona kama kwa level ya Diamond alipaswa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanatumbuiza maybe usiku, wakati ambapo tayari wale wengine wa utangulizi washamaliza. Sasa hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa sana pia huko mtandaoni. Diamond alichokifanya, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story ameandika, najua mnachukizwa na muda wanaotupanga kwenye hii show, ila uhalisia hizi show ni zao, hivyo lazima wajipe vipaumbele, lakini pia lazima tukubali ya kuwa wenzetu walitutangulia kwenye kufanya matukio na ngoma za kidunia. Sisi ndio tumeanza, ila amini ya kwamba muda si mrefu kila kitu kitabadilika. Kikubwa naombeni tu muendelee kunisupport na kuniombea, halafu angalieni sinema. So haya ni maneno ambayo Diamond ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, akiwatuliza mashabiki zake ambao wamekuwa wakisemwa na haters wa Diamond huko mtandaoni kwamba anapandishwa mchana, unaelewa. Mfano mzuri Mwijaku amekuwa akimock sana Diamond karibia leo siku nzima, posti zake nyingi ameweka akisema kwamba wewe ni msanii mdogo underground, ndio maana unapandishwa mapema, wenzio wamefanya show usiku sijui nani nani, kitu ambacho nafikiri mashabiki wengi wa WCB hawakipendi. So hapa Diamond ameamua kuja kuwatuliza, lakini pia kuwaambia wawe na subira, au sio? Hawa wenzetu walishatangulia, wanafanya ngoma za kidunia kwa mujibu wa yeye mwenyewe alichokiandika hapa. Kwa hiyo anasema ni swala tu la muda, anachokihitaji ni mashabiki zake waendelee kumsupport. Ana uhakika shilingi itapinduliwa tu na siku si nyingi mambo yatakuwa vile ambavyo mashabiki zake wanatamani yawe. So una nini cha kusema kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We've